Moja ya changamoto ambayo inaweza kukabili wakati wa kuanzisha biashara ni kukadiria mtaji wa biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya bucha. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu kuhusu mtaji wa biashara ya bucha. Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara na inahusisha mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha ya kuanzisha biashara ya bucha. Pili ni fedha kwa ajili ya kufanya biashara ya bucha. Na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya biashara ya bucha. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu kuhusu mtaji wa biashara ya bucha. Mtaji wa biashara ya bucha ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha ya kuanzisha biashara ya bucha.
Kuhusu fedha ya kuanzisha biashara ya bucha, hii inajumuisha gharama za usajili wa biashara ya bucha, malipo ya leseni na vibali mbalimbali, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika.
Mbili ni fedha ya kufanya biashara ya bucha au kuendesha biashara ya bucha.
Kuhusu fedha za kufanya biashara ya bucha, hii inajumuisha malipo ya pango ya sehemu ya kufanya biashara ya bucha, manunuzi ya nyama za bucha kwa ajili ya kuuzia wateja, malipo ya bili za maji, simu, umeme, malipo ya usafiri au ya kusafirisha bidhaa au nyama, malipo ya usafi, ukarabati wa vifaa vya bucha, malipo ya ulinzi ya sehemu ya biashara kama mtaweka mlinzi, malipo ya gharama za vifungashio, malipo ya bima na kadhalika.
Tatu ni fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa, furniture na vitu mbalimbali vinavyohusiana na biashara ya bucha.
Kuhusu fedha za manunuzi ya vifaa, hii inajumuisha manunuzi ya furniture na ambapo kutakuwa na meza, viti na kadhalika, lakini kama kuna mambo ya partitioning au kuweka sehemu za kuweka nyama na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mambo ya mashine mbalimbali za kukatia nyama, labda mizani na vitu kama hivyo. Hivi vyote vinaangukia kwenye sehemu ya manunuzi ya vifaa mbalimbali.
Sasa hebu tuangalie jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya bucha. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya bucha, nimetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Kwanza ni mfano wa kuanzisha biashara ya bucha.
Sasa kwenye makisio ya gharama, kwenye kuanzisha biashara, gharama za usajili tumeweka 50,000, malipo ya leseni za biashara tumeweka 200,000, gharama za kutengeneza nembo na mihuri, karatasi na kadhalika tumeweka 100,000, gharama nyingine tumeweka 50,000 za dharura. Kwa hiyo jumla hapa inakuwa ni 400,000. 400,000 ndio makisio ya gharama za kuanzisha biashara.
Mbili ni gharama za kufanya biashara ya bucha au gharama za kuendesha biashara ya bucha.
Kuhusu gharama za kufanya biashara, hapa kwenye malipo ya pango la sehemu ya biashara kwa muda wa miezi mitatu tumeweka 300,000. Manunuzi ya nyama tumeweka 1,000,000. Malipo ya bili za maji, umeme tumeweka 100,000. Malipo ya usafiri tumeweka 50,000. Ukarabati wa vifaa 50,000. Malipo ya gharama ya vifungashio 50,000. Kwa hiyo jumla imekuja 1,550,000 kwa upande wa gharama za kufanya biashara.
Tatu ni fedha za kununua vifaa mbalimbali vya biashara ya bucha.
Kuhusu gharama za manunuzi ya vifaa, tumeweka manunuzi ya meza na viti, tumeweka kiasi kidogo kama 200,000 hivi. Na kwenye mambo ya kuweka ujenzi au kuweka frame pale makabati na tumeweka kama pamoja na mambo ya vifaa mbalimbali tumeweka kama 500,000 hivi. Sasa hapa jumla inakuja 700,000. Kwa hiyo sasa jumla ya mtaji wote utakuta kuwa kwenye kuanzisha biashara tumeweka 400,000, kwenye kufanya biashara 1,550,000, na kwenye vifaa vya biashara tumeweka 700,000. Kwa hiyo sasa jumla ya mtaji itakuwa 2,650,000 kama inavyoonekana kwenye picha.
Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu kukadiria mtaji wa biashara ya bucha. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.